Lakini itambulike, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwa tunapewa mikataba na watu binafsi, mikataba kandamizi. Leo unapewa bajaji kwa hesabu ya shilingi 20,000 mpaka shilingi 22,000 mpaka 25,000 kwa miezi 26. Sasa ukipiga bajaji unaikuta zaidi ya milioni 16 mpaka milioni 17. Na ukiangalia bajaji tukinunua dukani haizidi milioni 10 na shilingi 300,000 mpaka milioni 10 na 400,000. Lakini hususani katika usafiri wa magurudumu mawili ambayo bodaboda maarufu, ukinunua ile pikipiki dukani ni kuanzia milioni 2 na 500,000 mpaka milioni 3 mpaka milioni 3 na 200,000, lakini unapewa mkataba wa miezi 16 mpaka 15. Tumekuwa madereva tukiumia, lakini hata mkataba ule ambao wanatupa unakuwa haumjali dereva na hauna tija ya dereva. Dereva akiugua tu ndani ya wiki anaambiwa kavunja mkataba na anaporwa hizo pikipiki.
Kwa kuona umuhimu wa sekta ya usafirishaji wa pikipiki za magurudumu mawili na zile za magurudumu matatu, tumekuja na mkakati kwamba eneo hili liratibiwe na nyinyi wenyewe kupitia usajili wa sakosi yenu. Kwa muktadha huo, leseni ya usafirishaji ambayo ilikuwa inatolewa na LATRA mtaweza kuitoa nyinyi wenyewe kama kiongozi wenu wa kitaifa mkoa wa Dar es Salaam alivyokwisha kusema. Na kwa sababu hiyo, ada ile ya leseni ambayo ulikuwa unatoa shilingi 17,000 kwa pikipiki ya magurudumu mawili au shilingi 22,000 kwa pikipiki ya magurudumu matatu, mtarudishiwa asilimia 20. Hii maana yake ni nini? Kwa mtaji wenu ule ambao mnaendelea kujikusanya unaendelea kukua. Kwa Mheshimiwa mgeni rasmi, nitafurahi sana endapo hili litakuwa ni lazima pikipiki ambayo iko ndani ya wilaya ya Morogoro kuwa katika sakosi hii.
Na sisi kama jeshi la polisi tunawaunga mkono kwa sababu tunaamini nia na dhumuni ni kuondoa umaskini au kuongeza kipato, na katika kuongeza kipato inasaidia kupambana na uhalifu. Kwa tunaamini kipato chenu kikiongezeka na matukio ya kihalifu pia yatapungua, kwa sababu kuna mahusiano makubwa kati ya uchumi na uhalifu. Lakini jambo la pili niseme kwamba mnaenda kupata au kukopa pikipiki na bajaji. Mlinzi wa kwanza wa vyombo hivyo ni wewe mwenyewe. Wewe ndio mlinzi wa kwanza. Ni mlinzi wa kwanza kwa maana ya kwamba unatakiwa utafute mahali sahihi wa kutupa kutunzia, utafute store ambayo inaweza kutunza chombo chako kwa uhakika. Lakini hali kadhalika ni tunawashawishi, tunawashauri mweke ving'amuzi, vinaitwa GPS, wengine wanaviita ving'amuzi, kwa ajili ya kufuatilia chombo chako, ikiendapo kitaibiwa, iwe ni rahisi kuweza kukipata na kutusaidia sisi jeshi la polisi.
Tunawasihi sana kwamba SACCOS iendeshwe kwa mujibu wa kanuni za kibiashara. Ikiendeshwa kinyume cha hapo itafeli. Kwa hiyo tusimamie matakwa ya kuendesha kibiashara zaidi, kwa sababu kwenye biashara ndio tutapata faida. Vinginevyo tukiendesha kijamii jamii itakuwa rahisi kupoteza. Lakini jambo la pili tunalowaomba na kuwasisitiza na kuwaasa ni swala la uaminifu. Tunasema uaminifu kwa sababu uaminifu ni msingi mkubwa wa kufungua fursa zaidi. Tabia njema zinasaidia mtu mmoja mmoja na taasisi kuweza kuaminika, na kuaminika kunafungua fursa zaidi kwa ajili ya kufanya biashara na uwekezaji zaidi.
Baada ya sisi kukamilisha hizi taratibu, basi hawa ndio watakuwa mawakala wa LATRA, ili fedha zinazopatikana kwa leseni ziingie kwenye mifuko yenu ya SACCOS kwa ajili ya kujinufaisha katika maendeleo yetu. Lakini waombe sana viongozi, bodaboda wana mambo mengi ambayo mengine wanazungumza, mengine hawazungumzi. Viongozi tunaongoza taasisi hizi, bodaboda na bajaji, tuwe waaminifu. Tukiwa waaminifu, tutaleta imani kubwa kwa wanachama wetu. Tulisuasua kwa sababu wengi walikuwa hawaamini hili jambo kama linaweza kufanikiwa. Tuwe waaminifu kwa wanachama wetu, Tuweke utaratibu wa kusoma mapato na matumizi kwa wanachama wetu. Tuongoze SACCOS kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo.